Ama hakika leo ni yaumul Eid, walaqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Leo ni siku ya Ijumaa, ni sayyidul ayyam. Ijumaa kwa kweli ni siku kubwa. Yaumun khulika fihi Adam, ni siku ambayo ameumbwa Adam. Wa udkhila aljanna, na siku hii akaingizwa peponi. Wa uhbita minha, na ni siku pia alitolewa. Na Mtume asema afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa, siku bora yenye kuchomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ni idi. Sisi tuna idi nyingi, lakini Ijumaa ni idi kubwa kuliko idi tunazozijua sisi. Kuitukuza siku ya Ijumaa ni alama ya takwa, ni alama ya uchamungu. Dhalika waman yu'azzim hurumatillah fahuwa khairun inda rabbih. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kutukuza hurumatillah. Sheikh Uthaymeen anasema hurumatillah amakin muhtaram, ni ile miji mitukufu, Maka, Madina. Hurumatillah ashkhasul muhtaramin, ni wale watu watukufu, asatidh, maustadhi, mashekhe. Kuna fadhila kumtukuza baba, kuna fadhila kumtukuza mama, kuna fadhila kumtukuza Mtume Muhammad. Lakini akasema hurumatillahi almawasim muhtaram, ile miusimu mitukufu, siku ya Ijumaa, Idi ndogo, Idi kubwa, Lailatul Qadr. Angalau ukawaonesha watoto wako inshallah kheri. Leo ni Ijumaa, wakala biriani wakafurahi. Mimi tokea zamani siku ya Ijumaa kwangu huifanya ni sikukuu. Kwa hiyo hichi kitendo cha kuitukuza hii siku, Mwenyezi Mungu anatia baraka ndani yake. Sasa leo tumetoka kusali Ijumaa. Sasa Ijumaa ya leo tuihendo kwa pamoja, makameramani na walionizunguka. Mbele yetu tuna watu mujawiru saut, watu wenye sauti nzuri, Mwenyezi Mungu awabarikia. Watatusomea kwa tartili na tajwidi, na ni mahodari, na nyinyi wenyewe mtashuhudilia. Na hata siku mbili hizi kuna rafiki yangu mpenzi hodari kweli kweli, pia atatutembelea. Kwa hiyo hii ni kama pia njia ya kumkaribisha. Tutapata ladha ya Qur'an. Mara nyingi akitokea mwenye sauti mzuri tunaambia ya fulani arihna, hebu tupe raha bwana. Hata Nabii Allahi Daudi Mtume alimsifu kwa sauti mzuri. Alikuwa na sauti nzuri, alikuwa akisoma kitabu chake hicho mpaka ndege wanasimama juu mpaka wanakufa kwa utamu wa sauti yake. Ndege adhillu Daudi, mfunikeni sasa Daudi. Miti mpaka ilikuwa inainama kwa uzuri wa sauti yake. Asail, mafuriko mpaka ilikuwa akitulia kwa uzuri wa sauti yake. Na siku ya Kiyama tutaisikia sauti hii, masha Allah. Kuna musabakati zitaendelea huko. Sasa leo jalsa hii ya kheri tupate ladha, lakini maneno watakaotusomea, kwa sababu Qur'ani maneno yake ni mazito, inshallah tutapata na tafsiri yake. Kwa Kiswahili ufanisi nasema tutapata na tafasiri yake inshallah kwa lugha yetu ya Kiswahili. Lakini baada ya hapo tunaye shekhe wetu sharifu, mzee wetu mlezi Al-Amud, Shekhe Uthman Abubakar au Abubakar Uthman Amudi tunaye. Ni shekhe wetu ambaye ananasibiana na mwanachuoni mkubwa ambaye hivi sasa ametangulia mbele ya haki, na mimi nimesuhubiana naye mwanachuoni huyu, na japo mara moja mbili kuna majambo tulishirikiana naye. Naam. Kwa hiyo tupate angalau fatha yake, alafu tusikie qari kidogo na tuzingatie tu Ijumaa ya leo tumeimaliza kwa njia hiyo, sio kila saa tu mbio tu za dunia.
Na hii kwetu ni furaha kwa sababu kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa sisi pia kuenjoy. Yaani kuna baadhi ya mambo ukiyafanya Uislamu wako unafana, unakuwa mzuri. Mtume asema la tushaddidu din, usifanye dini ngumu itakushinda. Hajafanya mtu dini ngumu isipokuwa imemshinda. Ad-dinu yusra, dini ni nyepesi. Wakana Rasulullah yamzah, Mtume alikuwa akipenda sana mzaha, utani. Kwa hiyo pia mzaha na utani ni sehemu ya sunna usiokuwa na uongo ndani yake. Kwa hiyo kufurahi ni ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hebu tufurahieni na kitabu chetu cha Qur'ani. Shekhe, tutilie baraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tayari eh? Mashaallah. Ndugu yetu Sheikh Abdul Latif, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani yake ya mema aya hii aliyoisoma katika suratu Ali Imran. Ikumbukwe leo tulipita katika msikiti wa Mtambani tukakutana na mmoja kati ya viongozi wa kiserikali, meya, jina lake limenitoka, lakini pia sababu si mabaya, wacha nilistiri tu ilo jina lake, kwa sababu haya si mabaya aliyoyazungumza, hata ningelikumbuka ningelisema.
Omar Kumbilamoto.
Anaitwa
Omar Kumbilamoto, meya wa jiji la Dar.
Mashallah, ananiambia anaitwa Omar Kumbi la Moto. Tumeswali naye leo, tumepata naye baraka zake. Alikuwa akielezea shughuli zake nzuri za kiserikali leo, akasema pia walifukua makaburi, nafikiri kuyahamisha, kitu kama hicho, lakini wakakuta miongoni mwa miili kuna mwili haukuoza na umezikwa siku nyingi kabisa. Hili lilimshangaza, lakini sisi tunasema hatushangai, ila imani zetu zinazidi. Kwa nini hatushangai? Sababu ni ahadi ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote ajsamuhum, viwiliwili vyao ni haramu kuliwa na udongo, heshima. Kwa hiyo leo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atafukuliwa atakutwa kama alivyozaliwa. Bali si hivi, na rafiki yangu Sheikh Alfan anafanya dua Ilala hapo, aliniletea tasbihi inanukia ya miaka 6 nyuma. Sheikh Alfan kaliletea hii tasbihi inanukia mpaka leo, hata nikikutana naye inanukia. Anasema hii tasbihi ililazwa usiku mmoja juu ya kaburi la Bwana Mtume Muhammad. Wallahi ina aturi ile tasbihi, niliiona mimi inanukia. Alinionyesha tokea toke hii jamii namfahamu hii harufu isoisha ni vipi. Si hata kule Masri bwana kuna kaburi limeandikwa Ahli Miskin, kuna Mushtara al-Qumashi, historia ndefu, muuza vitambaa. Alikataa kufanya machafu akajipaka haja mwili mzima, basi Allah alimtia aturi mpaka kaburi lake mpaka leo linanukia. Sasa ina maana baada ya mtume, anayekuwa makamu ya mtume ni hafidh wa Qur'ani, faqad istadraja an-nubuwa fi jambaihi ma lam yuha fihi. Anahifadhi Qur'ani, ameweka elimu ya unabii katika kifua chake, sema hapati wahai. Kwa hiyo pia anahifadhi Qur'ani, ardhi haitomla. Sheikh Abdul Latif, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amehifadhi Qur'ani, si peke yake.
Kwao familia nzima wote wamehifadhi kitabu cha Allah, wote wamehifadhi. Kwa hiyo tumuonee ghera mwenzetu huyu, ardhi itamheshimu sana. Na mimi nasema yoyote aliyotaamal na Qur'ani mwisho wake mzuri. Haiwezekani mtu ahangaike na Qur'ani afe kifo kibaya. Wapi? Yupi? Utampata wapi? Katika Suratu Ali Imran ameisoma aya, mimi nasema hii aya aliyoisoma, wallahi shekhe, hii aya ametulenga kweli kweli. Mujazul mabna adhim almaana. Aya hii ni baharu la sahila la, wallahi ni bahari isiyokuwa na ufuo. Angalia aya ilivyokuja, laqad manna Allah, imeanza lamu tawqit, na hii ni qasam, lamu alqasam, hiki ni kiapo hiki. Halafu ikaingia qadi tahqiq, kitendo kutoka mbinguni. Kadi wataalamu wa lugha ya nahwu wanatuambia ziko nne. Kuna kadi tahqiq, kadi ya uhakika, na hii alama yake ni madhia, kad qama Zaid na kuendelea. Kuna kadi takrib, kadi ya karibu sana, kad qamati sala. Kuna kadi takthir, kadi yajudu alkarim, na kuna kadi taklil, kadi yajudu albakhil. Kuna kadi ya uchache, kuna kadi ya wingi, kuna kadi ya uhakika. Na hivi ni vitendo kutoka mbinguni, na vitendo hufahamika kwa kad wa sin wa saufa wa ta itanisi sakina, vitu kama hivyo. Na hii ni kiapo. Ulama utafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu mara nyingi ukiambiwa pahala ameapa, hapi na vitu vidogo, anaapa na mambo makubwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mkubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Mnenaji wa Kiarabu asema innal adhaima kufuha aludhama, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akisema jambo hana haja ya kuapa. Mimi na wewe tuwapishane, pengine tukatilia na mashaka, lakini lianna Allaha idha qal sadaqa waman asdaqu min Allahi qila. Na Mtume asema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akiongea anaanza wallahi wa billahi wa tallah? Liwakida almas'ala, ataka kutilia taukidi na msisitizo majambo makubwa. Hii aya isoma katika sura Ali Imran, Shekhe umesoma aya kubwa. Allah asema laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu ametoa neema kubwa sana kwa waumini. Hii ni neema. Kwanza wajitambue hiyo neema imetolewa. Neema gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowapelekea mtume atokamanao na nafsi zao wenyewe. Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea juu yao aya zake Allah. Wayuzakihim, anawapa tazkia. Kuna dhaki wa zaki, kuna baadhi ya watu ni zakiyu walaisu, ni dhakiyu walaisu biazkia. Anatupa utakaso. Tazkia ni ile mtu kupewa bishara ya peponi. Mtume ashawahi kusema katika ile safari ya Isra, aliona watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi adhabin wala iqab, sini tanfis liyufidu taqrib. Watu 70,000 wataingia peponi bila ya hesabu. Hii ni tazkia, yuzakihim. Sena Ukasha ibn Muhsin akasema, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe miongoni mwao. Mtume akampa tazkia, ambia wa anta minhum, basi na wewe. Mwingine asema wa ana ya Rasulullah, Mtume ambia sabaqaka Ukasha. Hapa Ukasha asha kuovertake, lakini ametoa tazkia ya watu 70,000. Na sisi tunaomba kwa shifaa ya Mtume na kwa jaha yake tuwe miongoni mwasi. Na Mtume idhbayauhu tahta shajara, Talha al-Fayyaz wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khayr wa Abdurrahman. Mtume alitoa bishara kwa watu ashara al-mubasharuna wanatembea peponi. Unasemaje kuhusiana na Abu Bakar? Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Uthman fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, wa yuzakihim. Mtume anatoa tazkia, certificate ya kwenda peponi, na sio hao asharat al-mubashara peke yao, kuna wengine wengi. Nani asomjua Rabi'atu bin Ka'ab? Alfajiri Rabia anaamka anaambia Mtume, ya Rasulullah, khudhil ma, aya katawadhe. Mtume asema ala tanam, alfajiri saa hizi mwanangu, mlangoni mwangu wewe hulali, au ma indaka baitan kay ta'awi ilayhi, au huna pakulala? Asema wewe unaniuliza pakulala? Ma indi ya Rasulullah, ilo shuka la kujifunika sina. Mtume alijisikia vibaya kwa sababu Mtume ana huruma. Kumbe mimi niko na wafuasi wana shida namna hii. Mtume akampa huyu bwana fursa, hata mkewe hajampa. Ambia salma shi'ta tu'twa, mwanangu Rabiatu bin Ka'b, sema unataka nini nikuombee kwa Mwenyezi Mungu, walillahi khazainu samawati wal, utapewa na dua yangu mimi makbul. Salma shit. Angalia, ingekuwa mimi na wewe mbele za Mtume ungeomba nini Sheikh? Ni fursa hii. Nasema hizi daladala kuanzia Buguruni, Rozana mpaka Kariakoo, zote hizi ziweza kwangu inshallah, na maduka yote haya Oysterbay kule, majumba yote yale. Lakini huyu bwana akajiambia, fatanabaha ya Rabia, kachonjo Rabia wewe, alfursatu la tataqarra, an opportunity never come twice, bahati haijirudii. Hii ni fursa tu dhahabia, golden chance ya paradise. Unaomba nini mbele za Mtume? Akatizama dunia na mapungufu yake, akaambia nimepata la kuomba, atamanna murafaqataka fil janna, mimi nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah, bega kwa bega niingie na wewe. Mtume ambia hilo kubwa sana, omba jingine, sema la uridu illa dhaka ya Rasulullah, mimi sija kuomba, umeniambia mwenyewe, mimi sitaki jingine hilo hilo. Mtume akamwambia basi jilazimishe, nisaidie kwa wingi wa kusujudu, sali sana. Huyu bwana amepata tazkia peke yake, wallahi ataingia bega kwa bega na Mtume peponi. Wayuzakihim. Umeiona haya hii Sheikh? Sio huyo tu, sio huyo. Yuko sahaba mmoja anaitwa Thabit. Sawa. Saina Thabit huyu, Qais ibn Thabit alikuwa ni mtu mwenye sauti kubwa, sauti nene sana, akiongea na washinda watu wote. Zikaja aya katika suratu Thabit ibn al-Qais anaitwa katika suratu Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa, anasema msinyanyue sauti mbele ya Mtume, mtaporomosha amali zenu. Bwana akaogopa kuja kuswali msikitini, akasema mimi nikija sitoenda peponi, na mkera Mtume kwa sauti. Mtume alipoambiwa habari akamuita huku akiwa analia, kwa nini huji kushuhudia jamaa? Asema ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, aya hizi tukufu zilivyoshuka nikajua ni mimi nimelengwa. Mtume alimpa tazkia, ambia innaka sataishu hamidatan ay taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulul janna. Hiyo tazkia hiyo, utaishi mkarimu mwanangu, utakufa shahidi, hiyo ni bahati. Wasatadkhulul janna, haraka moja kwa moja utaenda peponi. Haya maneno ya Mtume, maneno matatu muhimu: taishu hamida, tuktalu shahida, wasatadkhulul janna. Yuko mtu mwingine mweusi anasema, ya Rasulullah, mimi ni mtu mweusi qabihul laun, nikipigana nikifa nitaenda peponi? Mtume anasema kwa nini usiende? Akaenda akapigana akafa. Mtume alipofika kwa maiti yake asema, hasanallahu wajhik wa tayyib rihik wa kathara malak, Mungu akufanye uwe mzuri na harufu yako iwe nzuri. Mtume mwenyewe asema raaituhu min hurul ain yatazarani fi jambaihi, kwa maneno nilomwombea nimemuona yule mtu mweusi, wanawake wa peponi wawili wanampapasa mbavuni mwake. Wengi, hata wanawake.
Mraatu sauda atat nabii wa hiya usra, yuko mama mmoja mweusi dada yetu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, inni usra, na maradhi yale mabaya yale ya kifafa, wa inni atakashaf, alafu nikidondoka na bakia bure bure vibaya. Ud'uli ya Rasulullah, niombee nipone. Mtume ambia inshiiti sabarti walakil janna. Allah, ukitaka kuwa na subira mama, pepo utapata. Wa inshiti da'autu Allah an yuwafik, la sivyo ni muombe Mungu akupe afya. Si kwamba hutoenda peponi, utaenda, lakini sio ile tiketi ninayotoa mimi. Wayuzakihim. Yule mama ambia asbir, mimi hapa nasubiri, walakinani atakashaf, fad'u Allah ta'ala liya alla atakashaf, basi mimi niache na maradhi yangu kama nilivyo, lakini nabaki uchi, muombe Mungu tu, basi mimi nikidondoka nguo ziende hivi. Mtume akamwombea akamwambia, sasa sikiliza, ukitaka kwenda sokoni nenda, usiogope, akiji kifafa. Hata uko kwenye jungu la supu we pika, usijali, hakiji kifafa popote pale. Lakini tambua, ukiingia kwenye ibada zako hayo maradhi yatakuja. Na kweli yule mama popote pale anapopita hadondoki, akishaingia kwenye ibada zake kifafa. Ikiwa Mtume kaweza kumuondoshea barabarani mote humu, si hata hapa? Mtume hakutaka kumnyima ujira wa mwenye subra apate maiyatullah. Huyu mwanamke Abdullah bin Mas'ud, mwanachuoni katika wale abadila watano, alimwambia mwenzie, ala uriki mraatil janna, si nikuoneshe mwanamke wa peponi? Ah, yuko wapi? Ambia yule pale mdada yule ni mtu wa peponi. Hapa acha aya yetu ya Qari, make utaiona mbona kasoma aya moja, si mnaona habari zake. Waizakihim, mahala shahidi ilipokuwa nakuja ni hapa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Hapa pigia mstari hapa, hapo ndo ilipokuwa nakuja hapo, ndo mahala shahid. Akawa anawasomesha Qur'ani wal hikma, na hekima. Ulimwengu wa Kiislamu leo umekosa hekima na busara. Khutaba kuanzia wazungumzaji mpaka mustamiina. Hekima ina tafsiri ndefu, lakini bilmukhtasar, an ta'mala shay'an yanbaghi fi zamanin yanbaghi wa fi waqtin yanbaghi. Hekima ni kulifanya jambo lifaalo wakati ufaalo na likapelekewa yule afaaye. Hii ndo maana ya hekima. Yuko mfalme mmoja zamani aliota ndoto, meno yake yote haya ya mbele yameng'oka. Huyu mfalme baada ya kuota ndoto hiyo akaletewa muawilu ruya, mkaguzi wa ndoto. Akaambia, maana hii ndoto mfalme, wewe na watoto wako nyote mtakufa, hamna adabu kabisa nyinyi. Akasema sawa, huyu bwana tieni jela, baada ya kifo changu mwachieni huru. Akatiwa jela, akaletewa mfasiri wa pili. Yule mfasiri akamwambia mfalme, maana hii ndoto, wewe na watoto wako nyote mtakufa, lakini wewe utabakia mwisho. Mfalme akafurahi sana, akasema baada ya kifo changu mpeni ufalme wangu huyu bwana. Sasa mufassiruna wasema almuawwil huwa huwa waruya hiya hiya, ndoto ni ile ile, tafsiri ni ile ile. Kilichompa ufalme huyu nini? Ni busara na hekima alizokuwa nazo. Na kilichomtia matatizo huyu nini? Ni kukosa hekima na busara. Lakini jibu na tafsiri ni ile ile. Leo hatuna hekima na busara. Tujitahidini sana dini, yani mawaidha yabaki nyuma, hekima itangulie mbele. Na si maneno yangu, Mtume yuambiwa na Allah, ud'u ila sabili rabbika bilhikma alfu wal mau'izati alhasana, waite watu kuwaelekeza katika njia ya Mola wako, kwanza kabisa kwa hekima, afu baadaye mawaidha mazuri kabisa. Kwa hiyo hekima ni kutafuta njia yoyote ile kumfikishia mtu, usiwe na munkari, uwe na subira. Naam. Kwa hiyo insha Allahu kheri tumepata kutaladhadh na aya hiyo na ujumbe huu tuushike kwamba bahati kubwa tulohusiwa, kila mmoja awe na busara na hekima.
Kwa sababu ukiwa na hekima watu wataipenda dini uliokuwa nayo, lakini ukikosa busara na hekima hakuna atakayependa hata kukusikiliza, na wewe ndo unaamini dini inafika hivyo. Mtume anasema yasiru wala tuasiru, mambo siku zote yafanyeni mepesi, msiyatie uzito. Alafu anasema bashiru wala tunafiru, wavuteni watu msiwafukuze watu. Kwa hiyo Mtume ameweza kuishi na wasiokuwa Waislamu, ameweza kuishi na watu ambao hawaelewi. Mtume hajamkaripiapo mtu hata kwa sababu ya dini. Sasa na Anas yasema mimi Mtume nimemtumikia tokea nikiwa mdogo, lakini hajai kuniambia ya Anas amartuka kadha if'al kadha wa anta fa'alta kadha wa lima fa'alta kadha wa ana amartuka kadha. Kazi zake za nyumbani tu hajai kuniambia wewe mbona unafanya hivi. Tunakushukuru Shekhe kwa haya uliotusomea. Inshallah tunaomba kari wa pili pia tupate raha kutoka kwake. Barakallahu fikum.